Nimekutafuta sana na nikajua kabisa wewe ndo Halima Michubuo. Lazima ipo siku sisi ni pipo tutakutana na nitakunasa.
Wewe babu, vipi? Mbona sikuelewi mwanangu?
Baba tulia, huyu demu mwizi kaiba hadi miwani ya bibi yangu ya macho. Umesikia? Toa ndala za dadangu, vua. Unakaa hadi na ndala za dadangu na kwa mwizi mwizi. Haya, naomba ile simu mbovu. Yaani unaiba hadi simu mbovu. Ah, kweli mwizi ni mwizi mwanangu. Leta. Umesikia mwanangu? Mimi ndo naitwa Khalist Midabangulo aka Kidondofilo. Mimi namchukua huyu demu wako, naondoka.
Demu wewe, demu wa nani?
Demu wako.
Wewe chizi ni.
Haya, nisikilize sasa. Naondoka naye nampeleka geto, nenda kumvua hizi nguo za bibi yangu na namvalisha majani ya migomba na kuletea.
Wewe umlete wapi?
Hapa hapa.
Wewe umerogwa nini wewe?
Haya, tuondoke.
Wewe niondoe kaseshe.
Acha ujinga wewe. Unakulaje nauli na wigi langu alafu unakuja kukisikisi watu ovyo barabarani?
Wewe mwanangu, na mimi sikuelewi.
Oa babu, vita vya panzi furaha ya kunguru. Kaa kaa kunguru, acha ujinga, haja kutokea puani. Demu wako kala nauli yangu, nomba nauli yangu. Unaleta ujinga hapa. Haya, tapika hizo chipsi zangu. Unakula chipsi na kusubiri geto, na nilikuwa nimekupakia mkongo, nilikuwa nakudabangula kinoma. Mimi ndo Khalist Midabangulo. Oa mwanangu, sema nini? Wewe ishi naye tu huyu chura. Oa sikiliza, dharau sipendi. Na hizo chipsi nitakudai. Ishi naye babu.
Baby, achana naye tu huyo.
Sio kwa iko kichwa, hebu niache.
Baby.
Baba mkwe.
We nani unaniita mimi baba mkwe?
Mimi hapa Khalist Midabangulo aka Kidondofilo, nilompaga mimba nikamtorosha mwanao yule mwanafunzi.
Ah. Ulikuwa unasemaje?
Ah, baba, si unajua hapa tunapoishi hapa mwisho wa mwezi alafu tunadaiwa kodi imeisha, tulikuwa tunaomba utusaidie kwa kuwa naishi na binti yako.
Sasa nielekeze tu ni wapi mnapoishi baba, nije niwalipie kodi ya mwaka mzima.
Lakini baba, si we ni mtu mzima, hatuwezi tukakusumbua, unaweza tu ukatuma kwenye namba hii.
Na mimi ndo sitaki usumbufu niwasumbue mwende kwa wakala mara mambo ya makato, nataka niwaletee tu vijana wangu.
Moyo unagoma goma baba, bado una hasira. We tuma tu hapo baba, sawa?
Wewe usijali, niamini, mimi nakuleteeni hela ya mwaka mzima.
Wewe mwaka mzima unajanga tu unakuja kumwelekeza, anakuja kukukamata. Nitafanya tu hata kazi za kago. We mwanamke, mbona mgumu hivyo kaa jiwe na kupeleka upelezeki? Haya, kubali basi wewe kwa liza yako. Nikudabangule chap chap uondoke.
Baby, mimi nakuhurumia.
Unanihurumia? Yaani umetoka huko umekula nauli yangu afu unasema unanihurumia. Hem, kaa hivi vizuri tufanye.
Subiri nikwambie basi ukweli.
Haya, sema nikusikie.
Mimi nakuhurumia kufanya na wewe.
Unanihurumia kwa lipi?
Ngoja tu nikwambie ukweli, mimi nina UTI sugu.
Una UTI sugu?
Ndio.
Ndio hicho unachonihurumia. Sasa sile namaliza na nachukua maji lita 1.5 najimiminia nkutu nkutu nkutu. Nikienda kukojoa nimeflash, imeisha UTI.
Hapana, pia nina gono.
Ah. Gono napaka bibi. Wauni tunaishi nao geto napaka ile bibi mwasho washo inaitwa. Kuhusu hilo usiwaze, njoo we mtulale. Mbona unakaza bado?
Basi kama tukilala wote, pia mi na mimba, utanisaidia kulea.
Ah. Hey. Hey.
Mbona fanya hivyo?
Nafanya hivyo wapi uje kuzaa katoto kale unga wangu kale viroba vya unga afu kaje kunigeuka baadaye. Sikiliza hapo kwenye mimba ndo ulipoharibu. Haya, toka uende kwenu.
Kwa nini baby?
Toka uende kwenu.